Kama tulivyoeleza katika maelezo yetu siku za nyuma, maelekezo yale yalipelekea sasa sisi kwenye serikali kuweka utaratibu wa utekelezaji wa maelekezo yale, na tulitoa taarifa ya serikali tarehe 20 mwezi wa pili na baadaye tarehe 28 mwezi wa pili. Ili kutekeleza agizo hilo la serikali, serikali iliunda kikosi kazi cha kitaifa kwa ajili ya kuratibu operation maalum ya utekelezaji wa maelekezo ya serikali, na wajumbe waliojitambulisha hapa ndio wajumbe wa kikosi kazi hicho. Kama nilivyoeleza, kikosi kazi hicho kiko chini ya uratibu wa ofisi ya makamu wa rais na kinajumuisha Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Afya, Wizara ya Viwanda na Biashara, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ofisi ya Makamu wa Rais na mamlaka nyinginezo ikiwemo Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, Mamlaka ya Dawa na Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania, Shirika la Viwango Tanzania, Jeshi la Polisi, Tume ya Ushindani wa Biashara FCC, Wakala wa Maabara na Mkemia Mkuu wa Serikali, Idara ya Uhamiaji na Jeshi la Polisi. Sasa ukaguzi ulivyofanyika. Ukaguzi, jumla ya wakaguzi 58 walishiriki kwenye operation hii na kugawanywa katika timu tatu zilizogawanywa kimikoa ya TRA, mikoa ya kodi ya TRA ya Dar es Salaam ambayo ni Temeke, Ilala na Kinondoni. Aidha, timu hizo zilijumuisha askari polisi, lakini pia baadhi ya wanahabari walishiriki. Katika operation hii TFDA na TBS waliainisha viwanda vilivyozalisha pombe kali na manispaa ziliainisha maduka, maghala na baa zinazofanya biashara ya pombe kali kinyume cha sheria. Sheria mbalimbali za udhibiti ikiwemo sheria ya chakula, dawa na vipodozi sura ya 219, sheria ya viwango namba 2 ya mwaka 2009, sheria ya vileo ya mwaka 68 iliyorekebishwa mwaka 2012, sheria ya usimamizi wa mazingira sura ya 191 na kanuni za kukataza uzalishaji, uingizaji na matumizi ya vifungashio vya plastiki ambayo tulitangaza kwenye gazeti la serikali namba 78 la mwaka 2017 zilitumiwa katika operesheni hii. Kwanza, jumla ya viwanda 16 vya kuzalisha pombe kali, maduka jumla ya maduka 18, maghala 4, baa 3 na kiwanda kimoja cha kuzalisha bidhaa za plastiki ikiwemo vifungashio vya plastiki vya kufungashia pombe kali vilikaguliwa, ambapo matokeo ya ukaguzi yalikuwa ni kama ifuatavyo. Jumla ya katoni 99,171 za pombe kali zilizofungashwa kwenye vifungashio vya plastiki, yani viroba, zimekamatwa. Naomba nirudie. Jumla ya katoni 99,171 za pombe kali zilizofungashwa kwenye vifungashio vya plastiki, yani viroba, zimekamatwa. Kati yake zenye ujazo wa mililita 50, yani vile viroba vidogo kabisa, kati ya hizo 99,171, katoni 69,045 zilikuwa za mililita 50 na katoni 29,344 zilikuwa za mililita 100, na ambazo zilikuwa za mililita 90 zilikuwa ni katoni 782 tu. Aidha, chupa zenye ujazo wa mililita 100 zilizokamatwa ni 10,625. Thamani ya pombe yote hii ambayo ilikamatwa ni shilingi bilioni 10.85.83. Naomba nirudie. Thamani ya pombe yote hii ambayo imekamatwa katika kipindi cha operation ya siku tatu ni shilingi bilioni 10.83. Matokeo mengine ni kwamba chapa mbalimbali za pombe kali za viroba kama vile Red Wine, Banjuka, Officers Can Spirit, Flash, Gin Dragon zilikuwa hazikidhi viwango na zilikuwa hazijasajiliwa na TFDA hapa nchini. Ambacho kilibainika kwenye operation ni kwamba kuna brand au chapa mbalimbali ambazo kwanza hazijasajiliwa, hazijulikani, hazina ubora na zina majina ya ajabu ajabu.